Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, mtazamaji wa Riyadh TV popote pale ambapo unaendelea kutufuatilia, nikualike na nikukaribishe katika wasaa huu muhimu kwako ambao leo tutazungumzia masuala mazima ya talaka katika Uislamu na jamii kiujumla. Na katika kipindi hichi siko peke yangu, bali nipo na mgeni ambaye atakuja kutufafanulia na kutujuza kwa undani zaidi kuhusiana na taaluma ama elimu inayohusu masuala mazima ya talaka. Niko naye hapa Alhabibi. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Alaikum salam wa barakatuh.
Vipi hali?
Alhamdulillah, nashukuru nyie.
Kwema, lakini mambo yanakwenda vizuri.
Alhamdulillah Hussein. Nashukuru Allah kwa sasa hivi.
Karibu sana katika kipindi.
Asante sana, shukran.
Kwa kifupi, labda mtazamaji angependa kukujua japo kwa kifupi, ili ikitokezea fursa ya kuja kuuliza maswali hapo baadaye awe anakulenga moja kwa moja wewe.
Ndiyo.
Jibu, mueleze kwa kifupi jina lako, pengine na masuala madogo madogo ya kazi, pengine ama nyadhifa.
Ndiyo. Sasa. Haya, a'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin. Sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, amma ba'd. Wapenzi watazamaji wa Riyadh TV, na kuamkieni kwa maamkizi ya Kiislamu, nasema assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Kwa jina najulikana kama ni Ustadh Habib Talib Habib, ambaye nasomesha katika madrasa Insaf iliyokuwepo Fuoni, Janib Jamiu Salam, yani kwa pembezoni mwa msikiti wa Jamiu Salam. Watu wengi wanasema ni msikiti wa Waarabu, na hapo ndipo ninapopatikana sana kuliko sehemu nyingine yoyote. Kwa hiyo yoyote ambaye atakuwa ananihitaji, basi itakuwa ni rahisi kufika katika sehemu hiyo, kwa sababu ndio sehemu ambayo mimi nafanyia kazi. Nadhani tumeelewana.
Bila shaka tumeelewana Ustaz Habibu, na kama ambavyo nimemwelewesha mtazamaji wetu kwamba leo tutazungumzia masuala ya talaka, labda tuende moja kwa moja katika mada yetu hii ya talaka kwa kifupi, ili mtazamaji ajue tunaanzia wapi na tupate kunufaika na swala zima hilo la talaka.
Ndio. Haya, inshallah. Kama tunavyojua, talaka ni mlango ambao uliokuwa mrefu sana, nalo ni somo lililokuwa muhimu sana katika jamii yetu, na tunaona katika jamii kuna matatizo mengi ambayo yanatokezea kutokana na talaka. Talaka zimekithirika sana katika jamii. Kwa hiyo tunanasihiana kwanza, mwanadamu kabla ya kuingia katika ndoa anatakiwa isome hii talaka ili asije akatokea matatizo mengi katika ndoa. Wapo watu wengi katika ndoa unapata kuona kwamba wanaishi wanafikiria kwamba wapo katika ndoa, kumbe asili hawapo katika ndoa. Kwa hiyo tunashajihishana watu kuisoma hii talaka. Kwa hiyo bimashiatillahi taala, leo tutaanza kipengele cha mwanzo, tutaanza kuangalia talaq na fasakh, kwa sababu tusije tukaingia katika mada moja kwa moja halafu mtu akawa hajui kutofautisha baina ya talaka na fasakh.
Nafasi
Kwa hiyo sisi tutazungumzia talaka, lakini inawezekana ndani yake ikatokea fasakh.
talaka
Kwa hiyo lazima tujue haya mambo mawili. Haya mambo mawili manake yapo tofauti.
Ni mambo ambayo yanafanana sheria zake.
Mambo yanafanana lakini kiasi fulani yanatofautiana. Yaani wapo baadhi ya watu wengine wanaweza wakawa hawawezi kutofautisha. Kama unaweza kumkuta mtu anaweza kuambia mimi naenda kwa kadhi akanipe talaka. Yaani mwanamke kashagombana labda na mumewe, anasema naenda kwa kadhi nipewe talaka yangu.
Kutoa talaka,
Asili kadhi hawezi kutoa talaka, yeye anafasikhisha ndoa.
hawezi kutoa talaka,
Hatoi talaka, anafasikhisha ndoa, kwa sababu talaka ni haki ambayo anaitoa mume, sio mtu mwingine, mume.
hatoi talaka mume,
Ndio maana unaweza kukuta baadhi ya familia, unaweza kumkuta baba anasema kwamba huyo mkeo tunamuacha, utamuacha mkeo, yani analazimisha kwamba talaka kama inatoka kwake. Kwa hiyo hapa tunasema kwamba we baba huwezi ukatoa talaka, ambaye ana haki ya kutoa talaka ni nani? Ni yule mume au aliyemwakilisha.
mume
Kwa sababu kuna wakati mume anamwakilisha mtu mwingine, anamwambia labda akamwambie mke wangu nimemwacha, au mimi nasafiri, lakini ukimwona mke wangu amefanya tabia hii au hii, mpe talaka. Kwa hiyo hapa tunasema amemwakilisha kwa niaba.
hiyo ni talaka kwa niaba hiyo. Kwa hiyo talaka, bila shaka mtazamaji, unapata kutambua kwamba sio kila mwanaume anatoa talaka, kwamba uwe mwanaume cha kwanza, lakini cha pili uwe mume, uwe tayari una mke, ndio unaweza kutoa hiyo talaka.
Sasa ndio sasa
Sasa labda Tuje hapo kwenye hiyo fasihi nyingine ambao umesema, hii inakuwa ipoje hii?
Haya, talaka na fashu, ili tofautishe, tunasema tunaangalia vipengele. Tukianza kuangalia maana, ili toke talaka, tunasema lazima ikuwepo, yani yule mwanamme awe amemuoa mwanamke, tena ile ndoa iwe ni sahihi. Ili mume atoe talaka, awe amefunga ndoa na yule mwanamke, ndoa iliyokuwa ni sahihi.
Toe talaka
Lakini fashu inatoka yule mwanamme aliyeoa, lakini ile ndoa sio sahihi, haijasihi, ni batil.
sio sahihi. Na ndoa sahihi ni ipi na ambao si sahihi ni ipi?
Swali zuri. Ndoa sahihi ni ile ambayo imefuata taratibu zote miongoni mwa nguzo za ndoa na shuruti za ndoa. Mfano, Mtume sallallahu alaihi wasallam anatuambia katika hadithi yake, la nikaan illa biwaliyin wa sadaqin wa bayina, hakuna ndoa isipokuwa apatikane wali, mahari na mashahidi.
Au alaihi wasallam
Sasa vikishatimia vyote hivi tutasema hii ndoa nini?
ni sahihi.
Sahihi. Lakini vile vile inawezekana ushaona hizi zimetimia, lakini inawezekana huyu mwanamme ameenda kumwoa dada yake. Tunasema hapa hapana ndoa sahihi, kwa sababu wewe umenitafuta wali, mahari umetoa, mashahidi wapo, lakini huyo muoa nani?
Wana ndoa mauaji hafai kuolewa na wewe,
Hafai kuolewa. Kwa hiyo ndio maana tunasema kwamba talaka lazima ipatikane katika ndoa iliyokuwa sahihi, lakini fashu asili inatoka katika ndoa ambayo sio sahihi.
sio sahihi.
Na ndoa ambayo sio sahihi, ndoa batil, ni ile iliyopungua nguzo za ndoa au sharti za ndoa. Mathalan, labda nikupe mtu anaenda kumuoa ihda maharimihi, mmoja wa watu wake ambao hafai kuwaoa, kwa sababu mwanadamu kuna watu ambao hafai kuwaoa, na hawa watu ambao hafai kuwaoa wapo aina mbili.
Hafai kuoa. Kuoa.
Kuna muabbadatun, ambao wewe au mimi na wewe hatufai kuwaoa milele mpaka patasimama kiyama. Alafu kuna wanawake ambao hatufai kuwaoa bitawqit, kwa wakati tu. Ukimaliza huo wakati mwanamke huyo unafaa kumuoa.
Unafaa kuoa.
Sasa tukiangalia hawa ambao hufai kuwaoa milele, wanazuoni wameagawa katika sehemu kuu tatu.
Tatu.
Ima itakuwa bisababi nasab au bisababi radhaa au bisababi almusahara. Manake ima itakuwa ni kwa sababu ya udugu, ndo annasab, au radhaa, au kwa kunyonya pamoja, au almusahara, ukwe. Na hii ni mada kubwa sana, tukisema tuingie manake tutaacha mada yetu hii. Labda tutoe mfano mmoja mmoja. Udugu, mimi na wewe hatufai kuwaoa wazazi wetu. Kwa hiyo haiwezekani mtu mmoja akaja kusema yeye anamuoa mama yake mpaka apata simama kiyama, mtu hafai kumuoa mama yake wala mdogo wake na wengineo.
Ni wa mama yake.
Hii tunasema bisababi nasab. Naam,
Hapa kwenye wadogo zake, katika mazingira ya sasa ambao tumekulia na tumezoea kuyaona ama kusikia, wadogo ambao ni haramu kuwaoa ama hawafai kuwaoa ni wepi?
ndio ndio. Mdogo wako ambaye hufai kumuoa ni yule mdogo ambaye umezaliwa naye baba mmoja mama mmoja, au baba mmoja au mama mmoja. Kwa hiyo utaangalia kati ya hawa watatu, basi tunakwambia kwamba we hufai kuwaoa. Umeelewa na?
Ndio.
Kwa hiyo waliobakia wanakuwa hawaingii katika hukumu hii. Kwa hiyo hawa ndiyo ambaye hufai kuwaoa moja kwa moja. Kwa hiyo mpaka sitasimama kiyama, mtu hawezi kumuoa mdogo wake moja kwa moja. Kwa hiyo hawa tumesema wote ni bisababi an-nasab. Lakini tuangalie mathalan bisababi ar-radhaa, kwa sababu ya kunyonya. Mathalan mmoja wetu anaenda kumuoa mwanamke walionyonya pamoja. Sasa wewe mtu umenyonya naye ziwa moja, wanazuoni wanasema huyu hufai kumuoa peke yako. Lakini na kwa mfano wewe umeenda kunyonya sehemu, lakini wewe una kaka zako, tutakwambia wewe ndiyo hufai kumuoa yule mwanamke, lakini wale kaka zako wanafaa kumuoa yule mwanamke, kwa sababu wewe ndo unakuwa umeingia katika ile familia.
Muoa. Wewe ndio ulionyonya.
Ehe. Kwa hiyo mama yake yule mwanamke anakuwa wewe ni nani? Mama yako, na baba yake anakuwa ni baba yako.
Na hapo hapo Sheikh Habibu, tuweke sawa kidogo kwa manufaa ya jamii zaidi, sababu jamii zetu zilivyo sasa hivi, unaweza ukasema kitu lakini Kila mmoja na mapokeo yake atakavyokifahamu.
Ndio. Hata ndio.
Umesema kunyonya naye ziwa moja, kimaumbile mwanadamu anakuwa na maziwa mawili, kushoto na kulia.
Ndio. Ndio.
Kunyonya ziwa moja vipi? Kwamba mimi nimenyonya la kushoto na yeye kaja kanyonya la kushoto, au yeye akinyonya la kushoto mimi nikinyonya la kulia, hakuna tatizo.
Na kushoto, ndio. Ndio. Sasa kunyonya ziwa moja, makusudio wanazuoni wanasema manake kunyonya kwa yule mama mmoja, manake ziwa la upande wote, lakini tunakusudia yule mama, manake mnaambua nyinyi mmenyonya pamoja, manake mmenyonya kwa mama mmoja.
Mama mmoja, ewa, pamoja mmoja.
Na hii kunyonya pamoja, tuweke pointi kidogo hapa. Unajua katika sheria ya Kiislamu ukisema kunyonya, manake ni lazima huyu mtoto, yani huyu aliyenyonya awe hajatimiza miaka miwili. Ndio maana Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akatuambia katika Qur'an, baada a'udhu billahi minash shaitani rajim, walwalidatu yurdi'na auladahunna haulaini kamilaini liman arada an yutimma tataa.
Kamila
Maana yake na wazazi wa kike watanyonyesha watoto wao miaka miwili. Sasa nakupa mfano, mimi inawezekana nina miaka 20, halafu kuna mwanamke fulani mathalan imetokea lolote, ukaenda kunyonya ziwa lake pale, husemi kwamba umenyonya. Tusije tukasema kwamba huyu na yule haramu kuoana kwa sababu amenyonya.
Ziwa moja.
Ili tuseme wewe umenyonya pamoja na yule, uwe hujatimiza miaka miwili, yani mwisho miaka miwili, min yaumi wiladati, kuanzia pale alipozaliwa mpaka inapotimia miaka miwili.
Na hapo katika kunyonya pia, hapo kuna maswali mengi unajua. Kuna yule ambaye ananyonya kwa ajili ya ni kama ni lishe yake ananyonya kawaida, pengine mama yake kafariki au mama yake hana maziwa, lakini imetokezea mtoto ana tatizo kama tatizo, kabidi pale aende kanyonye kwa hata dakika moja tu, pengine kanywa sumu, kitu kama hicho.
Ndio, ndio, dakika moja, ndio, ndio, shafahamu,
Lakini hapo hapo, je, atakapogidwa ama kukamuliwa yakatoka katika chombo chingine alafu akanywa mtu ama mtoto mwenye tatizo, hii inahesabiwa vipi?
ndio, ndio. Haya, wanazuoni katika jambo hili wapo walioweka mipaka kwamba unyonyaji una siku maalumu, lakini wapo walioweka kwamba hauna mipaka, kwa sababu neno kunyonya wanasema kwamba wewe ukishaikwa ile thadi chuchu ya mwanamke au imekamuliwa ile maziwa yametoka katika chupa, kitendo cha kunywa tu yakifika katika jaufu, katika tumbo, basi wao wanahesabu ni kunyonya.
Umenyonya.
Kwa hiyo wapo waliona kwamba ikifika katika tumbo tu, basi huyu anasema huyu tayari ameshanyonya. Kwa hiyo haya ni masala ambayo yana khilafu. Kwa hiyo yakitokezea masala kama haya, sisi tunapendelea sana kwamba mtu bora aende kwa kadhi amuulize, kwa sababu sisi tunachukua bali ya kuwa tumesoma, tunatakiwa tufate sheria za nchi.
Sheria za nchi.
Kwa hiyo kadhi, mufti ndio viongozi wetu. Kwa hiyo sisi tutaenda kuwauliza wao, je, wao wanachukua kauli gani? Kwa hiyo kauli ambayo watatuambia wale ndiyo kauli ambayo tutakuwa tunaitumia kwa sasa hivi.
Tutaifuata. Naam, tunaendelea.
Kwa hiyo tunasema kwamba mtu kama huyu ambaye umenyonya naye pamoja, inakuwa ni haramu wewe kumuoa mpaka patasimama kiyama.
Yeah.
Isije katokezea ukasema kwamba mimi nataka kumuoa. Mazali mmenyonya pamoja, tunasema huwezi ukamuoa. Kwa hiyo tunasema bisababi arradhaa, sababu ya pili. Na sababu ya tatu ya mwisho ambaye mtu anaharamishiwa kumuoa milele, bisababil musahara, kwa sababu tunasema ya ukwe. Nadhani wewe umeoa yule mwanamke uliyemuoa, kitendo ulipofunga naye ndoa tu, wewe umeshaharamishiwa kumuoa mama yake mpaka patasimama kiyama.
Bila shaka.
Hata yule mkeo ukamuacha au akafariki, wewe huwezi ukamuoa tena mama yake, kwa sababu yule ndo kashakuwa mkweo.
Mke wako.
Kwa hiyo maana yake yule anakuwa wewe ni mama yako. Kwa hiyo hawa wote tunasema sababu zao zinakuja kwamba wewe hufai kuwaoa milele. Kwa hiyo hizi ni sababu tatu.
Na tatu, na huko ukweni ni wepi wako wenyewe? Ni yule mama mzazi tu au kuna na wengine?
Wapo wengine, ndio maana tukasema huu mlango mrefu, tunafupisha tu ili tupate ile kujua, lakini upo mrefu. Tukisema tuwachambue manake kipindi kitabadilika.
Kitakuwa kikubwa.
Inshallah mbele tutakuja kuelezea hawa.
Basi inshallah tuendelee mbele.
Haya, kwa hiyo hawa tunasema ni ambao hufai kuwaoa milele, lakini wapo ambao hufai kuwaoa kwa wakati. Ukimalizika huu wakati, we moja kwa moja unafaa kuwaoa.
Unaoa
Mfano zaujatul ghairi, mke wa mtu mwingine. Mie siwezi nikamuoa mkeo sasa hivi, lakini mathalan ukimpa talaka, ikimalizika ida yake
bila shaka.
Oa.
Nafaa kuoa, naona. Kwa hiyo huyu kwa wakati tu sifai kumuoa, lakini ukimalizika ule wakati unafaa.
Unafaa.
Au mathalan mkeo ana dada yake, wewe huwezi ukamuoa dada yake mazali upo na ndugu yake. Ndio maana Mwenyezi Mungu akatuambia katika Qur'ani, haifai wa antajma'u baina al-ukhtayn, haifai kuunganisha ndugu wawili.
Ndugu wawili
Lakini mathalan mkeo umemwacha au amefariki, basi vipi, unafaa kumuoa yule mwingine.
wanafaa
Kwa hiyo hii ni kwa wakati. Kwa hiyo tunasema kwamba zikipatikana zile sababu za tahrim milele, mwanamme akamuoa mwanamke ambaye tumesema katika zile sababu tatu, basi moja kwa moja hii ndoa tunasema haijasihi, ni batil, hii ndoa ni batil.
tatu. Tatu.
Kwa hiyo hukumu yake nini baada ya kujua? Maana yake hii ndoa inafasihishwa, haitolewi talaka. Mfano mimi nimemuoa mtoto nilionyonya naye sehemu moja, haiwezekani baada ya watu kujua kwamba tumenyonya ziwa moja nikaambiwa kwamba mimi nimpe talaka. Kwa sababu huyu sio mke wangu mimi, kwa sababu huyu tangu mwanzo asili mimi sifai kumuoa.
Sio mke wako, haifai kumuoa.
Kwa hiyo hapa tunasema kwamba itafasihishwa ndoa, kadhi ataitenganisha ile ndoa. Kwa hiyo tunaona kwamba talaka itatoka kwa yule mume ambaye amemuoa mwanamke kisheria, inafaa
Wale ambao sheria inafaa wao kuoana na wale ambao hawafai ndo
hawafai, hiyo inakuwa ni fasfo. Kwa hiyo kwa sababu ile ndoa inakuwa ni batil. Lakini hapo hapo wanazuoni wapo ambao wanasema kuna ndoa batil na ndoa fasid.
fasid.
Fasid. Haya maneno mawili kama yanafanana, lakini jamhurul ulama wanakubaliana batil na fasid ndio hiyo hiyo, lakini madhehebu ya Hanabila wanasema batil na fasid yanatofautiana. Batil wanasema ni katika ndoa batil ni zile ndoa ambazo wanazuoni wote wamekubaliana kuanzia mwanzo kwake haisihi ile ndoa. Yani tumekubaliana moja kwa moja. Mathalan mtu kwenda kumuoa mama yake, hili jambo tumekubaliana au wamekubaliana wanazuoni wote kwamba haifai.
Alifai
Kwa hiyo wanasema hii ndoa itakuwa ni batil.
batil.
Lakini fasid wanasema ile ndoa ambayo watu wametofautiana, kuna khilafu. Mathalan mmoja wetu ameenda kuoa mwanamke hajalipa mahari hata shilingi moja. Je, leo unakuja kuuliza, je, hii ndoa imesihi haijasihi? Na leo mwanamume labda anasema atatoa mahari, lakini washafunga ndoa nyuma.
Ndoa za mkopo hizo.
Ndoa za mkopo, mashallah. Sasa ndoa kama hizi ambazo wanazuoni wametofautiana, wao wanasema hizi ni fasid, batil ambayo wamekubaliana.
Basi
Lakini jamhurul ulama wanasema batil ni fasid ndio kitu kimoja.
kitu kimoja
Kwa hiyo hiyo tunasema ni tofauti ya mwanzo baina ya talaka na fashu. Tofauti ya pili, ili tuijue talaka na fashu, katika tuangalie katika kumrejea yule mwanamke. Mwanamme akitoa talaka kwa mkewe, ana uwezo wa kumrejea ikiwa yule mwanamke yupo katika eda na ile talaka ikawa ni talaka rejea.
kumrejea,
Kwa sababu hizi talaka wanazuoni wamezigawa, tutakuja kuziona. Kuna talaka rejea na ambayo sio, na hii ambayo sio rejea imegawanyika.
sio rejea.
Rejea ndo kama ile unamwambia mume anamwambia mkeo nimekuacha talaka moja au mbili, hii ni talaka rejea. Lakini talaka ambayo sio rejea wanazuoni wamegawa katika sehemu mbili. Kuna bainun bainunatun sughra wa bainun bainunatun kubra. Bainunatun sughra, mfano mume ameoa, baada ya kuoa kabla hajakutana na mkewe akampa talaka. Yaani mimi sasa hivi mathalan nimeoa, halafu nikampa mke wangu talaka hapo hapo. Hii ni bainun bainunatun sughra, siwezi nikamrudia mke wangu. Hata kama ndo nishamwacha sasa hivi, baadaye nasema namtaka mke wangu.
Kwa nini huwezi kumrejea?
Kwa sababu hii inaitwa bainun bainunatun sughra, kwa sababu huyu mwanamke mimi sijakutana naye kimwili. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anatuambia mwanamke ambaye hujakutana naye kimwili ukamwacha, maana yake anakuwa hakai eda. Kwa hiyo kama hakai eda, wewe huwezi ukamrudia tena.
Lakini inafaa kumwoa upya
Inafaa kumwoa upya. Ndio maana hikma ya kuwekwa ile eda kwamba wewe una uwezo wa kumrudia mkeo wakati wa eda, lakini huyu hana eda.
kawaida.
Sasa vipi utamrudia? Kwa hiyo kama unamtaka tena, basi tutakwambia vipi, muoe tena kwa mahari mapya, kila kitu kipya.
Kwa hiyo yule mwanamke ambaye hujakutana naye kindoa ama kimwili, Ukimwacha talaka moja tu unaweza kumwoa upya, sio kurejea, unaoa upya, tofauti na yule ambaye ushakutana naye, maanake mpaka zimalize tatu ndo unakuja kumwoa upya au imalize eda.
Unaweza unaoa au manake yule uliyemwacha talaka moja ambaye ushakutana naye una uwezo wa kumrudia, au kama hujamrudia ikimaliza eda ndio utamuoa, au kama umemwacha talaka tatu.
Mm. Mm. Sawa.
Kwa hiyo huyu tunasema ambaye ameachwa kabla ya kukutana na mumewe, tunasema hii ni bainun bainunatu sughra. Lakini aliachwa talaka tatu, hii inaitwa bainun bainunatun kubra. Kwa hiyo tunaona kwamba mwanamke ambaye amepewa talaka upo uwezekano wa kurudiwa. Mwanamke ambaye amepewa talaka upo uwezekano wa kurudiwa na mumewe mazali yupo katika eda.
Uwezekano eda,
Lakini mwanamke ambaye amefasikhishwa, ndoa yake imefasikhishwa, haiwezekani ukamrudia kwa sababu hafai kuolewa.
kwa sababu haifai kuolewa. Mm.
Au zipo sababu ambayo huyu mwanamke unafaa kumwoa, lakini mazali amefasikhishwa, we huwezi ukamrudia kama unamtaka muoe upya. Na kupa mfano, mwanamke amejivua katika ndoa.
Mm.
Watu ambao wanasoma talaka wanajua kwamba khul'u, kujivua mwanamke.
Olewa, kujivua.
Mwanamke amemwambia mumewe, sikutaki, chukua mahari yako, nipe talaka yangu. Mwanamke akaandika, mwanamume akaandika talaka, kainunua.
Wanasema kainunua talaka.
Sasa mtu kama huyu khul'u, wapo wanazuoni waliona kwamba ni talaka na wapo waliona kwamba khul'u ni nini? Faskhi.
Basi.
Na wanazuoni wengi wanasema khul'u ni faskhi. Kwa nini khul'u ni faskhi? Lengo la yule mwanamke kuidai ile talaka, maanake kashaona kwamba anapata matatizo, maudhi katika ile ndoa.
Mm.
Kwa hiyo lau yeye amerudisha ile mahari halafu akapata talaka yake, tukihesabu ni talaka, mume ana uwezo baadaye akamwambia nimekurudia.
Kwa kumrudia.
Sasa kama yeye aliyakimbia matatizo na kasharudisha mahari, vipi tena sasa hivi anaambiwa nimekurudia? So matatizo atayapata tena. Kwa hiyo wanazuoni wakasema a, khulu sio talaka, khulu itakuwa nini? Ni faskhi. Maanake mwanamke akisharudisha mahari, mwanamume kutoa talaka, wewe huyu huwezi ukamrudia.
Huwezi tena kumuoa. Kwa hiyo atakuwa anaingia.
Ili umrudie, ili uwe naye tena, maanake mpaka umwambie, umuombe tena, bana, mimi nataka nikuoe. Akikubali sasa ndio utafanya nini? Utamuoa. Akikataa basi humuoe.
Kwa hiyo kwa mujibu wa maelezo hayo, ziko ndoa ambazo zinakuwa ni halali, lakini wanapoachana ile talaka nini yake talaka, yani mtu anapotaka kutengana haingii katika mjumuisho wa talaka, inakuwa ni fasu.
Ndio. Ehe, ipo. Upo uwezekano huo.
Ndio.
Ndio maana tutakujaona hata mbele bimashiati llahi taala, kuna baadhi ya wakati mwanamke kuna haki zake za kimsingi hazipati.
Inshallah. Mhm.
Kwa hiyo kama hazipati hizi haki zake za kimsingi, inawezekana akaenda kwa kadhi akaitwa mume, lakini mume akikataa kwenda, inawezekana baadaye kadhi akaifasikhisha ile ndoa. Kwa hiyo tunaona kwamba talaka, mume ana uwezo wa kumrudia mkewe, lakini fashu huwezi kumrudia mkewe.
Okay. Okay. Fashu huwezi kumrudia.
Hiyo ni jambo la pili. Jambo la tatu, tukiangalia idadi, kwa sababu sote tunajua talaka ina idadi yake kupungua.
Mm, mm.
Mume anapotoa talaka kuna idadi inapungua pale, idadi ya zile talaka inapungua.
Talaka.
Kwa hiyo mathalan mume amemwacha mkewe talaka moja, zimebakia mbili, mbili, mmoja akashampa mkewe, akimwacha ya pili imebaki moja.
Zimebaki zake mbili, moja ashampa mkewe. Mm.
Tumeelewana eh? Lakini katika fashu hakuna idadi.
Mhm.
Mtu ana uwezo wa kumwoa yule mwanamke hata mara 100. Unanielewa hapo?
Mhm.
Yaani mathalan ile khulu nilokuambia, mwanamke anajivua, chukua mahari yako nipe talaka yangu, sio anaandikiwa.
Mm. Mm.
Kwa hiyo ile sio tumesema ni faskhi, maanake pale hapana talaka.
Ni fasu. Hapana talaka.
Kwa hiyo ukija kuzungumza naye tena akikubali yule mwanamke umuoe, unamuoa tena.
Unamuoa tena.
Talaka haipo, mara anadai tena vile vile.
Haiko. Anadai tena.
Kwa hiyo mnarudiana vile, inaweza ikafika hata mara 100.
Kwa hiyo hiyo inafaa hiyo.
Hiyo inafaa, hamna tatizo, sababu hiyo ndiyo faskhi,
Basi. Haikuingia katika mlango wa talaka moja kwa moja.
hakuingia katika mlango wa talaka. Ehe, lakini talaka mwanamume akishamwacha mkewe mara tatu zimemaliza. Kwa hiyo tunaona kwamba hapa vile vile pana tofauti.
Mpaka olewe tena, aachwe tena, iwe si kwa mipango.
Ehe, na kuna sio kwa mipango, na kuna hukumu nyingi hapo tutakuja kuziona bimashiatillahi taala.
Inshallah.
Haya, hilo ni jambo la tatu. Tuangalie tofauti ya nne.
Huyu mwanamke aliyepewa talaka na mwanamke ambaye ndoa yake imefasihishwa, hawa tunasema kwamba tukiangalia katika eda zao, wanazuoni wanatuambia kwamba mwanamke aliyepewa talaka rejea atakaa eda yake kama tunavyojua, tutaiona katika athari ya mwisho. Eda yake ima itakuwa ni hedhi tatu au tohara tatu, inategemea na yeye hali ambayo yupo. Lakini katika fashu eda yake wanazuoni wanasema kwamba atakaa hedhi tatu, lakini wanazuoni wengi wanasema inafaa akakaa hedhi moja. Yaani nakupa mathalan mfano, mume amemuacha mkewe, baada ya kumwacha tu yule mwanamke lazima akae hedhi tatu au tohara tatu.
Tatu.
Wametofautiana wanazuoni, au inategemea na yule mwanamke, inawezekana akakaa miezi mitatu. Lakini huyu ambaye ndoa yake imefasihishwa, wanazuoni wanasema anaweza kakaa hedhi moja.
Moja.
Kwa hiyo mfano leo mwanamke amedai talaka yake, baada ya kuandikiwa tu akipata hedhi mara moja tu ana uwezo wa kuolewa na mwingine.
Hikma yake nini?
Hikma yake
Ya kwamba huyu ambaye inatoka talaka, anayeachwa kwa talaka manake huyu anakaa hedhi tatu, lakini yule ambaye anafasihishwa ni moja.
anakaa, mashallah.
Kwa nini yake hiyo moja?
Hikma yake kubwa, yule ambaye amepewa talaka tunajua kwamba bado ni mke wa yule mwanamme, kwa sababu mwanamke anapopewa talaka anakuwa bado ni mke hukma, kwa hukumu bado ni mke wa yule mwanamme mpaka itakapomalizika eda.
Eda.
Kwa hiyo amewekewa hedhi tatu ili yule mwanamme awe anajiuliza nafsi yake, vipi nimemwacha mke wangu? Huenda nafsi yake ikafanya nini?
Ikarudi.
Ikarudi, akamtaka yule mwanamke, akamrudia katika hedhi tatu.
Bila shaka.
Lakini huyu huko ambaye aliidai talaka mwenyewe akaona kwamba huyu mwanamme hana shida tena, basi itatoshelezeka kwake yeye tukamwambia akae hedhi moja, kwa sababu huyu mwanamme ndo kashakataliwa, sasa hatomrejea tena.
Moja. Kashakataliwa na hatomrejea tena.
Kwa hiyo afanye nini? Sasa inawezekana huyu kwa kuwa ashamkataa mumewe, labda ataka kuolewa kwengine. Kwa hiyo tutamwambia we, baada ya hedhi moja basi tawakkal ala Allahi, tafuta mtu mwingine ambaye unaona kwamba kwako wewe ana khairi.
Sahihi.
Kwa hiyo hii ndiyo hikma yake.
Okay.
Kwa hiyo hapa tunapata kuona kwamba kuna tofauti baina ya huyu baina na huyu. Lakini vile vile tumalizie athari nyingine ambayo inapatikana. Mwanamke aliyepewa talaka na mumewe, tunasema huyu upo uwezekano wa kupewa talaka nyingine akikuwepo katika eda. Mwanamke aliyepewa talaka na mumewe, upo uwezekano wa kupewa talaka nyingine akikuwepo katika eda.
Akiwemo ndani ya
Mathalan, mume amemwacha mkewe talaka moja. Kwa kuwa amemwacha talaka moja, basi upo uwezekano wakati katika eda yule mwanamke, yule mwanamume akaenda kumwambia nimekuacha talaka nyingine. Kwa hiyo kama ndani ya eda, kwa hiyo wewe upo katika eda una talaka moja, unakuja pewa nyingine, kwa hiyo itakuwa talaka ngapi?
ndani ya eda. Talaka mbili.
Talaka mbili. Na baada ya kupewa ile mathalan anakuja kupa nyingine, kwa hiyo itakuwa ya ngapi? Ya tatu. Kwa hiyo tunasema mwanamke upo uwezekano wa kupewa talaka, wa kukaa talaka akikuwepo katika eda. Lakini mwanamke ambaye ndoa yake imefasihishwa haiwezi kakaa talaka katika eda yake, haiwezekani. Kwa hiyo mathalan huyu mwanamke aliyejivua, baada ya kujivua haiwezekani kwamba yule mwanamme yupo katika eda akaenda kumwambia nimekuacha talaka nyingine. Sasa unamwacha vipi?
Kwa sababu tayari wale kashajivua, si wako tena, hayupo kwenye mamlaka yako.
Kashajivua, sio wako tena. Kwa hiyo haiwezekani moja kwa moja ukasema kwamba wewe unamwegeshea talaka nyingine. Hili jambo haliwezekani.
Bila shaka mtazamaji wa Riyadh TV umepata kunufaika, lakini umepata kujifunza na kujua kile ambacho ulikuwa unajiuliza kwa muda mrefu, na bila shaka hadi kufikia hapa tutakuwa tumefikia tamati wa kipindi hichi, lakini huu si mwisho bali ni mwendelezo. Kila tunapokuwa tunakuletea vipindi hivi, ndani yake kutakuwa kuna vipindi vingine ambavyo tutakuandalia. Leo tumefikia hapa, lakini vina mwendelezo. Usisahau kwenda kusubscribe kule katika YouTube channel yetu ya Riyadh TV Online ZNZ, lakini katika Instagram, Facebook, TikTok na mitandao mingine ya kijamii kama ambavyo unaweza kuona hapo katika TV yako.
Hadi wakati mwingine panapo majaliwa, nikwambia faqana Allahu lima yuhibbu wa yardahu. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.